Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? E bana, shukrani za kutosha sana ziendelee kukufikia hapo ulipo kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Kama ilivyo ada, tumekutana hapa tena kujuzana habari kubwa ya kimichezo, na leo ni ripoti nilionao ni kutoka ndani ya Simba Sports ambayo kwa hivi sasa wamepoteza ushiriki wao kwenye kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB Bank Federation Cup ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Azam Sports Federation, lakini vile vile unaweza kuliita ni kombe la TFF au vipo bwana? Sasa Simba Sports mara baada ya kuwa wamefungwa na Mashujaa kwa penati 6-5, ikiwa ni mara baada ya dakika 90 kutamatika wakiwa bao 1-1. Sasa imekuwa yanazungumzwa mambo mengi sana juu ya kitu ambacho kinakuwa kinapelekea Simba kutokufanya vizuri. Niite Swak Saidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, na kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka hapa. Sasa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma, mzee wa Jambia, binafsi amekuja kuzungumza juu ya vitu ambavyo anaona kwamba Simba Sports kwa hivi sasa vinaendelea kuiandama na inashindwa kuwa na kikosi bora cha kuleta ushindani na kuchukua makombe, na yeye moja kwa moja amemtaja mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji kama chanzo, kama moja ya vyanzo ambavyo vinasababisha Simba kufanya vibaya. Wilson Oruma amesema kwamba Mo Dewji hivi sasa amepunguza kasi ya kutoa fedha ndani ya Simba Sports, jambo ambalo linakuwa linafanya hivi sasa wanashindwa kupata quality players, lakini hata bonus ambazo amekuwa akiwaahidi wachezaji bado na zenyewe zimekuwa hazitimii, kwa maana kwamba amekuwa akitoa ahadi hewa ndani ya Simba Sports na hivyo kuwafanya wachezaji kushindwa kuwa na hamasa. Kwa hiyo amewataka mashabiki wa Simba muda mwingine waache kumlaumu mwenyekiti wa Simba kwa upande wa wanachama kwa maana ya Mangungu, kusema kwamba yeye ndo anasababisha Simba inakuwa na hali mbaya, badala yake wajue kwamba Simba Sports mchawi wao ni Mo Dewji. Sasa kumekuwa na utaratibu kwa mashabiki wengi wa Simba, pindi ambapo inakuwa timu inafanya vizuri, basi sifa nyingi watamwagia Mohamed Dewji, lakini Simba ikianza kufanya vibaya kama ambavyo imechabangwa na Mashujaa kichapo kitakatifu, basi utashtukia tu lawama zote wanazigeuza kwa Mangungu na kusema aondoke, ajiuzuru, mara maneno yanakuwa mengi sana, lakini wanasahau kumbe kwa mujibu wa Oruma ni kwamba ambaye anaiangusha Simba ni huyo huyo Mo Dewji. Hata fedha ambazo wanazitumia hivi sasa Simba wenyewe ndo wanapambana, kina Mangungu hao hao na Try Again ambao watu wanasema waondoke ndo wanapambana, wanazitafuta hizo fedha na mwisho wa siku timu hii inashiriki kwenye michuano mbalimbali. Lakini yeye binafsi amesema hata kwenye nafasi ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara haioni Simba kama inaweza ikachukua hili taji ambalo ndilo ambalo limebaki, kwa sababu huko kwenye kombe la shirikisho tayari wamekwisha kutolewa. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kuniambia wewe binafsi unaonaje kiwango cha Simba Sports? Wanaweza wakatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mbele ya Yanga na Azam ambao hivi sasa wanakimbia kweli kweli? Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni na ujumbe wako nitausoma.